Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Nisiwe mchungaji ambaye nitahubiri tu neno, lakini maisha yangu ya mwilini, watoto wangu wamekaa nyumbani wameshindwa kwenda shule kwa sababu sina hela. Nitatumia kanuni hizi hizi. Waraka wa tatu wa Yohana 1:2. Waraka wa tatu wa Yohana 1:2, maandiko yanasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ni mapenzi ya Mungu tufanikiwe katika mambo ya mwilini kama vile ambavyo tunafanikiwa katika mambo ya rohoni. Tunanena kwa lugha, tunakuja kanisani, tunaimba, tunacheza, tunafurahia, tumefanikiwa kiroho. Ni mapenzi ya Mungu pia hata katika maisha ya kimwili, maisha ya kiuchumi pia tufanikiwe. Amen. Kanuni ya kwanza, kama unataka kufanikiwa kiuchumi, kanuni ya kwanza, weka mambo na mipango yako katika mipango na mahesabu. Weka mambo yako na malengo yako katika mipango na mahesabu. Weka mambo yako na malengo yako katika mipango na mahesabu. Watu wengi sana leo, hasa watu wa Mungu, makanisani, kwenye taasisi za kiroho, baadhi ya wafanyabiashara, wanafamilia, hawajali sana mambo ya mipango katika mahesabu. Mambo mengi yanaendeshwa bila mipango, bila mahesabu. Bila mipango, bila mahesabu. Na kuna msemo wa Kiswahili unasema, mali bila daftari hupotea bila habari. Mwahi kusikia msemo? Mali bila daftari hupotea bila habari. Biashara bila mipango na mahesabu hupotea bila habari. Utakushangaa tu, hela huwa zinaingia, zinatumika, zinaisha, mwaka umekatika, hela ulipatapata hela unakumbuka, ila umezifanyia nini kikubwa ambacho unaweza kusema wow, mwaka huu angalau unaweza kusema hiki hapa? Hamna. Maisha ni ya kawaida tu. Kwa sababu walokole hawaweki mipango ya kifedha. Unapaswa uweke mpango wako binafsi. Mwaka huu mpango wako wa kifedha ni upi? Alafu unatakiwa uanze kuusimamia ule mpango, uanze kuusimamia ule mkakati, ndio uweze kufanikiwa. Makanisa na taasisi na familia nyingi leo hawajui kwa mwaka wanatumia kiasi gani na zinatokana na nini. Familia nyingi hawajui kwa mwaka wanapata shilingi ngapi na wanatumia nini, kufanyia nini. Kuna watu wanajenga nyumba, anaanza msingi mpaka anaezeka, mpaka anapiga rangi na tiles, mpaka anahamia ndani. Ukimuuliza hii nyumba imegharimu bei gani mpaka kufika hapa, ajui. Kwa sababu alikuwa akipata 100,000 ya tofali, ananunua tofali na simenti, anajenga. Haandiki popote, hatuzi rekodi yoyote. Baada ya siku mbili tatu amepata 50,000, anaongeza mfuko mmoja. Baada ya siku ngapi kanunua bati 5. Baada ya nini kanunua kenchi. Hizo zote haandiki mahali, hakuna rekodi. Nyumba imeisha, muulize hii nyumba bei gani imefika mpaka hapa? Hajui. Na hiyo uhitaji Roho Mtakatifu. Hiyo ni wewe unapanga. Mafanikio ya kiuchumi yanahitaji mipango ya kimahesabu ili uweze kuona ukipiga hatua ya kiuchumi. Lazima kuwe na mipango na malengo. Amen. Kanuni ya pili. Kanuni ya pili. Mafanikio ya mtu yanahitaji nidhamu katika mambo ya mipango na fedha. Discipline. Mafanikio ya mtu yanahitaji nidhamu katika mambo ya mipango na fedha. Discipline. Kinachowafanya watu wengi washindwe kufikia ndoto za mafanikio yao na maono yao ni tatizo la matumizi mabaya ya fedha yasiyo na nidhamu. Hapo tu ndo walokole wameshindwa. Kwa nini walokole wanashindwa kuwa na hela? Wanashindwa kuwa na hela kwa sababu hawana nidhamu katika matumizi. Kwa sababu hawapangi, kwa sababu hawajiwekei nidhamu kwamba hii hela imekuja kwa ajili ya kitu fulani, lazima iende kwenye kitu fulani. Unakuta hela ya kitu fulani imepelekwa huku. Hela ya biashara kanunua gauni. Kakutana na gauni zuri barabarani, ana hela ya biashara, hii gauni itanifaa Jumapili kanisani. Hela ile ile ya biashara anainunulia gauni. Kakutana na kitu kinauzwa, hajapanga, hakuwa anataka kununua hicho kitu, ila amekutana nacho barabarani, ananunua. Kama utakuwa unakutana na vitu barabarani watu wanauza, na umetoka nyumbani kwako uendi dukani, uendi mjini kununua hicho kitu, lakini umekutana nacho by the way barabarani, alafu ukakinunua, na kesho unakutana na kingine unanunua, hautakuja kuwa na maendeleo. Hautakuja kufanikiwa kiuchumi. Maisha yako yatakuwa yanazungukia kwenye duara hilo hilo, kwa sababu watu wote waliofanikiwa kiuchumi ni wale waliozingatia kanuni za nidhamu katika matumizi ya fedha. Amen. Jambo la tatu, jifunze kupanga matumizi ya pesa kwa busara na hekima, hata kama ni kipato kidogo. Jifunze kupanga matumizi yako ya pesa kwa busara na hekima, hata kama ni kipato kidogo. Watu wengi hawaendelei kwa sababu anasubiria siku atakayopata hela nyingi ndio aanze kuweka mahesabu vizuri. Sasa hivi kwa sababu anapata hela ndogo, kwa hiyo hahitaji kupangia, hahitaji kuweka mahesabu, hahitaji kutumia kwa hekima. Hii tumia. Siku zikija nyingi, milioni ngapi, ndio sasa unaanza kupanga. Kama huwezi kupanga kwenye hela ndogo, hata ukipata hela kubwa hutaweza kupanga. Kama huwezi kutunza kahela kadogo unako kapata, hata ukipata hela nyingi hutaweza kuzitunza. Moja ya changamoto ya walokole, kwa nini hawafanikiwi? Hawajali kuhusu kutunza wala kuweka akiba. Akiba ya nini? Mimi mwenyewe niko kwenye uhitaji. Mimi mwenyewe nahangaika. Wewe unaniambia akiba. Kahela kenyewe niliko nako haka hakatoshi. Hiyo ya kuweka akiba inatoka wapi? If you have that kind of mindset, ukiwa na upeo wa akili hiyo, sisi tunaita hiyo ni akili ya kuku. Ndio inakwambia kahela kenyewe kadogo, utakaweka, utapata wapi kakukaweka? Wangapi hapa wana akaunti za benki? Kuna akaunti kwenye benki? Nyosha mkono. Benki yoyote ile. Unayo akaunti? Nyosha mkono. Unaona eh? Sisi hapa sisi tuko mia ngapi? Lakini wenye akaunti hawafiki 10. Wenye akaunti hawafiki 10. Kama huna akaunti ya benki, huwezi kufanikiwa kamwe katika maisha yako. Kama huna akaunti ya benki, huwezi kufanikiwa kamwe katika maisha yako. Hata kama umeokoka, hata kama unaomba unafunga 3 kavu kila wiki, hata kama unaomba unafunga 7 kavu kila wiki, kwa sababu unamwambia Mungu nibariki, Mungu anakubariki, anaweka wapi? Akiamua sasa kukubariki, anakuwekea wapi? Kama wewe una chupa kama hii ya maji ndio ulionayo, lakini umepewa ndoo nzima ya maji, tuseme maji, tuseme mafuta, labda wewe unaitafuta mafuta na chombo cha kuwekea mafuta ndio hichi hapa ulichonacho, lakini mafuta unayoyaomba ni ya ndoo nzima, na mtu kasema anakupa ndoo nzima, leta chombo chako nikumiminie, nataka nimiminie hii ndoo nzima kwenye chombo chako, yatakuwa yako kuanzia leo. Atamimina chupa moja tu, utapata chupa moja tu. Yanayobakia yote aidha yatarudi kwa mwenyewe, kwa sababu huna chombo cha kuwekea. Unataka Mungu akubariki. Mungu akikupa milioni 10 sasa hivi utaziweka wapi? Mungu akikupa muujiza wa milioni 10 sasa hivi utaziweka wapi? Manake wewe akili yako mwisho wake imefikia kwenye kibubu. Ufungue akaunti kwa sababu unacho kibubu. Kila hela unayoipata unatumbukiza kwenye kibubu. Kesho tena umepata 100, 200 unatumbukiza kwenye kibubu. Lakini unafunga na kuomba Mungu akubariki, Mungu afanikishe, na Mungu kafungua milango akakupatia milioni 10. Unaiweka wapi? Unaiweka wapi milioni 10? Kwa hivyo ndio maana nikasema utabakia kuwa hivyo hivyo maisha yako yote, utafanikiwa. Kwa sababu una chombo cha kukingia muujiza na baraka za Mungu. You remain the same. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia kanuni ya tatu. Kanuni ya tatu inatutaka tuanze kuweka hela kidogo kidogo, hata kama ni kidogo tunazozipata. Unajua hela ikishakaa mkononi haikosi matumizi. Hela ikishakuwa mkononi mwako haikosi matumizi. Hela ikiwa benki, hiyo safari ya kwenda kuweka foleni uitoe ile hela, utatafuta namna ya kusolve hilo tatizo huko kabla hujaenda kule. Kwa hiyo nawashauri watu wa Tunduma, tena ninyi ni wafanyabiashara. Huu mji unajulikana kwa biashara. Huu mji unajulikana kwa hela. Ukiamua kuweka mkakati utafika mbali sana. Na mimi huwa nawafundisha, kabla hujaanza na akaunti, weka discipline kwanza ya kuhifadhi fedha zako mwenyewe. Kidogo kidogo unatupa pale. Kidogo kidogo unatupa pale. Kwenye kibubu sasa, hicho kibubu chako sasa. Tupie tu kidogo dogo, alafu kikijaa siku unakipasua, usikipasue na kwenda kutumia zile hela. Kipasue uende ukafungue akaunti na hela ambazo zimejaa kwenye kibubu. Alafu unarudi tena, kwa hiyo kwenye akaunti kule zipo. Alafu unarudi tena unajenga kibubu kingine tena. Unatupia mule, unatupia mule. Unajiwekea discipline, nidhamu kwamba hii hapa hii sio ya kutumia, hii sio ya kula. Kwa hiyo ya kula unaikata, ile unayotumbukiza unasema yani hii ni kama sio yangu. Hii ni kama hela ya mtu mwingine, sio, sina mamlaka nayo, unaitumbukiza mule. Kakijaa unatoa pale, unaenda unaweka tena benki. Nataka nikwambie hivi, baada ya miezi 6 hazitakuwa zile pesa kama unazowekaga kwenye kibubu. Akaunti yako itakuwa inasoma vizuri. Utajikuta una kamtaji ka kuanzia. Utajikuta una kamtaji ka kukopesheka. Hata ukimwambia mtu nina 600,000 hii, nataka kufanya biashara, na milioni hii nataka nichukue mkopo, una mahali pa kuanzia kuliko kutokuwa kabisa.
Kwa hiyo usikubali kuishi kama ndege wa angani. Unajua ndege wa angani wanaishije? Hawanaga begi. Umeshamwona ndege ana begi lake? Anaruka mti kwenda mti, anaruka na begi lake. Hanaga begi, hanaga chochote. Yaani akiruka anavyoruka ndio hivyo hivyo alivyo. Wewe usiishi kama ndege wa angani. Mungu amekupa akili, una uwezo wa kugenerate pesa. Weka akiba.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.